Leo nitakuletea njia ama jinsi ya kuondoa harufu mbaya miguuni kwenye viatu, ama wengi wanaweza kaita smell feet. Tatizo la kunuka miguu na viatu linaweza kukunyima amani kabisa, hasa unapokuwa kwenye watu wengi. Pia unaweza ukakera watu wengine kwa harufu. Ni shida jamani. Sasa ni kwa sababu gani hii inatokana na mtu anapovaa viatu vya kufunika muda mrefu, labda yupo kazini asubuhi hadi jioni. Ukiongezea na soksi hupelekea joto ndani ya viatu na jasho kutoka miguuni linaingia mpaka kwenye soksi na viatu vyenyewe. Kwa na sababu hewa inakuwa haipiti miguuni, hapo ndipo viatu na miguu vinaanza kunuka. Pia wengine inatokana na kutokufua soksi na kutokusafisha viatu mara kwa mara na kuacha fangasi miguuni bila kujitibia kwa muda mrefu. Njia gani ambazo unaweza kuondokana na tatizo hili? Mimi nitakupa chache. Cha kwanza ambacho nataka kufanya, usirudie soksi bila kuzifua. Kwanza itazidisha kutoa harufu, na hakikisha soksi unapovaa iwe imekauka vizuri. Ikiwa mbichi itaongeza matatizo zaidi. Usirudie kuvaa viatu hivyo hivyo mara kwa mara. Jamani, mtu mwenye tatizo la kutoa harufu kwenye miguu na viatu anatakiwa awe na walau pea mbili za viatu, ili pea moja akivaa leo, kesho anavaa pea nyingine. Kila jioni mtu mwenye tatizo hili anatakiwa aoshe miguu yake na maji ya uvuguvugu vizuri kwa kutumia medicated soap kama Dettol, hasa katikati ya vidole, kisha akaushe vizuri na kuiacha ipate hewa. Viatu vinavyoweza kufuliwa kama raba ni vizuri kufanya hivyo mara kwa mara na kuachwa juani vikauke. Wewe ambaye una changamoto hii ama una tatizo la kunuka miguu, basi ukifuata njia hizi unaweza ukapunguza ama kuondokana na tatizo hili. Kwa leo ni hayo tu, endelea kutufuatilia.